Unaambiwa sasa Neo Maema atua kambi ya Misri hii leo. Neo Maema, nyota mpya wa Simba SC aliyejiunga kwa mkopo kutoka Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, anatarajiwa kujiunga na kikosi cha timu hiyo kilichopo kambini nchini Misri usiku wa leo. Taarifa za uhakika zinaeleza kuwa Maema amekuwa akichelewa kujiunga na wenzake kutokana na majukumu ya timu ya taifa ya Afrika Kusini katika michuano ya CHAN imekuwa ikimzuia kuungana na Simba SC mapema iwezekanavyo. Maema ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa katika safu ya kiungo na anatarajiwa kuongeza nguvu katika kikosi cha Simba SC ambacho kipo katika maandalizi ya msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na mashindano ya kimataifa. Simba SC imekuwa ikifanya mazoezi na kucheza mechi za kirafiki nchini Misri ili kujihakikishia wachezaji wake wanakuwa tayari kwa mashindano yanayokuja. Na katika mechi ya kirafiki iliyochezwa hivi karibuni dhidi ya Al Zulfi ya Saudi Arabia, Simba ilipata ushindi wa bao 1-0, bao lililofungwa na Jean Charles Ahoua, raia wa Ivory Coast. Ushindi huo umeongeza morali kwa kikosi hicho ambacho kinatarajiwa kuwa na msimu mgumu wa mashindano hasa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids amekuwa akisisitiza umuhimu wa maandalizi ya kina na kuhakikisha kila mchezaji anapata nafasi ya kucheza ili kuimarisha muunganiko wa timu hiyo. Maema anatarajiwa kuwa sehemu muhimu ya mpango huo hasa kutokana na uzoefu wake katika mashindano ya kimataifa akiwa na Mamelodi Sundowns, klabu kubwa nchini Afrika Kusini. Mashabiki wa Simba wamekuwa akisubiri kwa hamu kumuona Neo Maema akicheza kwa mara ya kwanza akiwa na jezi ya wekundu wa Msimbazi. Ujio wake unatarajiwa kuongeza ushindani katika nafasi ya kiungo. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ndani ya klabu, Maema atajiunga na wenzake mara tu baada ya kumaliza majukumu yake ya kimataifa. Atakuwa sehemu ya kikosi kitakachocheza mechi nyingine ya kirafiki kabla ya kurejea nchini Tanzania. Simba inaendelea kujenga kikosi kipana na chenye ushindani mkubwa kuelekea msimu mpya wa mashindano. Je, unadhani kiungo chake kitakuwa kina ubora kama tetesi zinavyosambaa kwa moto? Tuandikie maoni yako kupitia ukurasa wetu YouTube, lakini kikubwa usiache kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zote moto moto za kimichezo ndani na nje ya nchi. Nikutakie uendeleza siku njema, bye bye.